Ndugu zangu, hatuchambui vita kwa sababu tunafurahia vita na tunafurahia mauaji, au niseme tunafurahi watu wakifa, watu wakiuawa. Hapana. Hii yote ni kukufanya uweze kuelewa dunia inaenda namna gani au dunia inaelekea wapi. Yaani hii yote ni hivyo. Kwa hatuchambui vita kwa sababu tunafurahia vita. Hapana. Hatufurahii vita hata kidogo. Huku tukijua vita vina hasara kubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Hata wewe ambaye upigane vita, vita vitakugusa pia kwa namna moja ama nyingine. Ni vile ambavyo watu walikuwa wanafurahia Urusi na Ukraine walipoingia kupigana, hawakujua madhara yatakuja mpaka ya waathiri na wao wenyewe. Kwa hatuchambui vita kwa sababu tunafurahia vita, hapana. Tunachambua vita kwa sababu ni ili kukupa taarifa uweze kujua ulimwengu unaenda namna gani. Sasa hapa Mashariki ya Kati wameamua kumalizana. Hapa Mashariki ya Kati Myahudi ameona kama ni kwake, na Myahudi kuona kama ni kwake ameamua aendelee na kile ambacho anakiamini katika mpango wa kujaribu kuwafutilia mbali wa Palestina ili Wapalestina wasiweko duniani. Kwa sababu ndio mpango mkubwa sana wa Myahudi. Na ndio maana hajali kuhusiana na mauaji yanayotokea. Ndio maana hajali kuhusiana na idadi ya namba ya watu wanavyokufa. Myahudi hilo halijali, kwa sababu malengo ya Myahudi ni kutaka kuona, Unanipata vizuri? Malengo ya Myahudi ni kutaka kuona kuwa Mpalestina amemfutilia mbali. Lakini hawa Wapalestina na wao wamesema kwanza kabisa ndio wako kwenye introduction, bado hawajaanza kazi. Yaani hivi vyote mnavyoviona, hivi vyote tunavyoripoti kuwa wamekufa sijui askari wangapi, wamekufa sijui wanajeshi wangapi wa Israeli na nini, lakini bado wazee wa Gaza wanakuambia kuwa hicho ni kionjo tu, bado kazi haijaanza bado. Ndicho walichokiongea wazee wa Gaza. Ukumbuke kule Israeli wao kwa sasa hivi, kwa wao mahali walipofikia, au niseme mapigano mahali yalipofikia, wanaweza wakasema wamepigana asilimia labda 70 au 75, tunaweza tukasema hivyo. Lakini wao wazee wa Gaza wao wanakuambia kwanza ndio tumepigana kwa asilimia, kama tumepigana ni 15 labda. Kwa hiyo bado wameendelea kutangaza ni namna gani ambavyo wataendelea na hii operation. Na kuna taarifa iko hapa, naomba nikusomee hii taarifa namna inavyoongea. Vita vya Gaza vinaelekea wapi? Vita vya Gaza vinaelekea wapi? Asema vita vitasonga kwa awamu tatu. Wazee wa Gaza, awamu ya kwanza ambapo lengo ni kushikilia kwa muda mrefu iwezekanavyo na kulemaza jeshi la Israeli kadiri iwezekanavyo. Hiyo ndio awamu ya kwanza walioko sasa hivi wazee wa Gaza. Awamu ya kwanza ni kulemaza jeshi la Israeli. Umeona? Na sasa hivi nyinyi wenyewe mmeona jamaa wanavyopata stress hawa Wayahudi, IDF wanavyopata stress, kwa sababu ndilo lengo namba moja la hawa wazee wa Gaza, kulemaza jeshi la Israeli ili lisiendelee kupigana. Na umeona namna ambavyo shughuli wanavyopelekea pale, wanapelekewa moto sio wa hatari. Kwa hiyo dharau watu wanaosema hawa wazee wa Gaza ni kikundi cha wahuni. Kingekuwa ni kikundi cha wahuni kingekuwa kilishashughulikiwa mapema. Yaani ingekuwa kikundi cha wahuni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu au wiki, kingekuwa tayari kilishashughulikiwa. Lakini kikundi hiki cha wahuni kimeweza kuyaweka mataifa makubwa kwenye hatihati ambapo hawaelewi ni nini cha kufanya, hawaelewi wafanye nini, hawaelewi waende wapi haya mataifa makubwa, kwa sababu pale wako Wafaransa, yuko Marekani mwenyewe pale, wako wa Italy pale, wako Waingereza na wako watu kutokea Spain, Hispania, wote wako pale, lakini na mataifa mengine na Umoja wa Ulaya pia uko pale kwa ajili ya kumsaidia Myahudi mwenzao huyu Myahudi wa michongo michongo huyu kwa ajili ya kuhakikisha hiyo operation inafanikiwa, kwa sababu lengo la Israeli ni kuifutilia mbali Palestina. Sasa lengo la kwanza wamesema ni kushikilia kwa muda mrefu, na anasema hili lilithibitishwa na waziri wa mambo ya nje wa Iran Amiri Abdollahian kwamba Hamas bado ina miezi mingi ya uwezo wa kupigana. Huyu kumbuka ni waziri wa nje wa mambo ya nje wa Irani huyu Amiri, bwana Amiri huyu. Anasema hawa wazee wa Gaza bado wana miezi mingi na uwezo wa kupigana. Pia alisema leo ujazo wa vichuguu vya wazee wa Gaza na Islamic Jihad huko Gaza ni zaidi ya ukanda wote wa Gaza. Kwa sababu hawa ndugu zenu hawa Wayahudi wamekuwa wakipigwa wakiingia kwenye vichuguu, wakiingia humo kujificha kama nguchiro. Unajuaga nguchiro yule anakujaga hivi anafanya fanya hivi. Sasa kipigo kikinini, wanaingia wanajificha, alafu wanatoka wanachungulia waone ni nini kinachoendelea huko. Na ndio maana haya yote, lawama hizi zote anayetupiwa ni Benjamin Netanyahu, ambaye ameamua kuwatoa askari wake kafara. Anajua kule uwanja wa vita pako namna gani, lakini Netanyahu amekaza fuvu, ameamua kuwatoa askari wake kafara, ndiye wa kulaumiwa. Sasa aliendelea anasema, tangu kuanza kwa operation ya mafuriko ya Al-Aqsa hadi sasa, licha ya mashambulizi mabaya ya mabomu ya utawala wa Kizayuni, hakuna hata kituo kimoja cha kutengeneza rocket. Hawa wa nini? Wazee wa Gaza watengeneza rocket. Cha kutengeneza roketi, makombora na ndege zisizo na rubani huko Gaza kilichofungwa kwa saa hata moja. Anasema wazee wa Gaza ndio wanaanza. Huyu ni msemaji wa jihadi ya Kiislamu ya Palestina huyu. Anasema sasa hivi yani wazee wa Gaza ndio wanaanza. Yani ndio maana nikakwambia hicho wanakuambia ni kionjo. Yani hivyo inavyoenda hivyo, hicho kichoko kinaendelea, unaambiwa hicho ni kionjo. Kwa hiyo wazee wa Gaza hapo ndio wanafanya nini? Ndio wanaanza. Maana pale kilikuwa ni kionjo ambacho walikuwa wanamuonjesha nani? Wanamuonjesha Myahudi. Lakini kwa hapo ndio wameanza hapo. Sasa ameendelea. Asema pia ameeleza kuwa ingawa uamuzi wa kufanyika tarehe 7 Oktoba ulikuwa wa Palestina, ulifanywa katika wigo mpana wa mhimili wa upinzani, ambayo ni istilahi ya jumla inayorejelea makundi katika Iraki, Lebanoni, Yemen na nchi ya Iran. Huu ni uthibitisho kwamba operesheni nzima ya kuikomboa Gaza kutoka kwa majeshi ya Israeli ambayo yalishikilia Gaza kama kambi ya mateso yenye baa za juu, usalama mkubwa na udhibiti kamili wa uagizaji wa bidhaa na kuwaweka Wapalestina milioni 2 katika nafasi ndogo kama hiyo inaratibiwa kikamilifu na vikosi vya muungano katika kanda na Irani kama kiongozi wao. Akasema wapiganaji wa Hamas wameingia kwenye mapigano haya tayari kwa kuyatoa maisha yao, na lengo lao ni kuwaondoa wanajeshi wengi wa Israeli kadri inavyowezekana kwa sasa. Inafanyika kulingana na hali iliyopangwa. Wazee wa Gaza wanasababisha uharibifu mkubwa hasa katika sehemu za amri za piramidi katika IDF au kwenye jeshi la IDF. Anaendelea sema hata hivyo ni wazi kuwa Hamas inapigana na Israeli na NATO yote na itakuwa ni miujiza iwapo watapata ushindi kamili dhidi yao wote, lakini itakamilisha kazi waliopewa, itaitumbukiza Israeli katika vita vya mwaka mzima, kulemaza jeshi la Israeli na kulitumbukiza katika mgogoro mkubwa wa kiuchumi ambao hata Marekani haitaweza kuwasaidia kujinasua kirahisi hivyo. Uchumi ambao tayari umefadhiliwa na Marekani baada ya miezi mitatu tu ya mapigano umeshashuka kwa 20%. Vizuizi vya majini vya Wahuthi walowezi waliofukuzwa kutoka maeneo ya mpaka wa Israeli na vita vyenyewe vinawaumiza. Wakati huo huo, haya yote yanatokea na yataendelea kutokea. Shehena za silaha za hali ya juu na makombora yaliyoelekezwa kwa usahihi kwenda kwa Hezbollah zimeongezeka kwa kasi. Irani pia inaimarisha wanamgambo wake nchini Syria karibu na milima ya Golani inayokaliwa kwa mabavu. Hii ilithibitishwa na gazeti la Kan. Awamu ya pili itakuwa vita kubwa na Hezbollah yenye nguvu zaidi. Bila shaka hii inaweza kubadilika ikiwa Israeli itakubali suluhu ambayo Itakuwa ya muda mfupi. Kumbuka hapa kwenye hii taarifa wanasema kumbe hao wazee wa Gaza wanapigana na Israeli, wanapigana na Marekani, lakini wanapigana na NATO pia. Sasa ni aibu. Ndio maana unaona Netanyahu amekaza, kwa sababu wazee wa Gaza ikifika mahali wamewashinda, watakuwa wameishinda Marekani, watakuwa wameishinda pia na nini, na NATO pia vile vile. Ndio maana unaona watu nchini Marekani wanaandamana. Marekani watu wanaishi maisha ya shida, wanaacha kuwasaidia wanaoishi maisha ya shida, wanaenda kufadhili mauaji yanayoendelea Gaza, ambayo huyu Myahudi wa michongo michongo anayafanya kule Gaza. Ndio maana unaona watu wanafanya nini? Watu wanalalamika na watu wanakilalamikia sana hicho kitu au hicho kitendo. Kwa hiyo ndio mambo yalivyo. Wazee wa Gaza wamesema kwanza ndio wameanza. Yaani muziki bado, kama ni sebene bado alijachezeka. Kwenye muziki kuna kitu kinaitwaga introduction. Yaani wakwambia sasa hivi ni introduction. Alafu upande wa pili kule wako Wahuthi. Na hii nitakuja kukuambia Wahuthi wale na wao kuna kauli na wao wameitoa pia. Kwa hiyo Myahudi anapumulia mashine. Myahudi endeleeni kumwombea. Lakini mimi na ndugu zangu wengine si tunaombea amani Mashariki ya Kati. Kuwe na amani, waache kupigana, kuwe na amani ya mauaji ya watoto, mauaji ya wazee, mauaji ya watu wasiokuwa na hatia yakomee pale. Wayahudi hatutaki wafe, wala Wapalestina hatutaki wafe. Lakini kwa sasa anayepoteza zaidi ni Myahudi, kwa sababu wazee wa Gaza wameamua ni kipigo kwa kwenda mbele, hawataki kusikia la mtu yeyote yule. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwafrika, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nami hapa. Mwenyezi Mungu akubariki.